Mai ni kumiminwa maji ala alqabri, juu ya kaburi. Umiminwaji wenyewe si kama panamiminwa kukazanishwa ile ardhi ambayo inaonekana vumbi jingi, upepo pahala hapo ni mwingi kiasi ambacho linaweza kaburi kufukulika na maiti akawa juu juu, ikawa rahisi kuchukuliwa na mnyama. Kama itakuwa nia ya kumimina maji ni hivyo, basi itakuwa maji yatamiminwa bila ya mpango maalum, bali itakuwa kaburi zima limwagiwe maji mengi ili ule udongo upate kukaa kitako, hali ya kuwa ni umaji, upepo ukivuma basi kaburi lisifukulike. Lakini umiminwaji wa maji ambao tunaozungumza hapa kuwa ni uzushi, maji yanamiminwa kwa staili ya aina yake, lazima ndani yake iko itikadi maalum. Subul ma ni kumiminwa maji ala alqabri, juu ya kaburi, min qibali ra'sihi, kupitia upande wa kichwani ndipo yanapoanziwa maji yale kumiminwa. Thumma yudawaru, kisha maji yale huzungushwa katika baadhi ya mahala. Maji yale huzungushwa alaihi, juu ya kaburi lote zima, lakini kwanza yaanzie kichwani pake maiti pale. Halafu wasubul fadil, humiminwa yaliyobaki ala wasatihi, katikati yake maiti pale. Pale ndo full stop, pale ndo kituo cha kumalizia. Cha kuanzia ni kichwani, halafu yanazungushwa maji kwenye kaburi lote, kisha sehemu kidogo iliyobakia yanawekwa pale yote kabisa katikati. Huo ni uzushi kwa hakika. Pengine waliokuwa wakimimina maji huko Arabuni, hata pengine zama za Mtume na iwe basi, ilikuwa lengo lake ni kuzuia mchanga usipeperushwe na upepo. Ardhi inakuwa ni ardhi kavu, ardhi za majangwani. Hata kaburi lake pengine kuna majabali pahala mawandani, halipatikani nafasi ya kuchimbwa sawa sawa, linachimbwa kiasi cha hali tu. Basi pengine ule mchanga kama utapeperushwa na upepo, huenda likachimbuka sana kaburi, maiti akawa ipo karibu karibu. Athari yake ni kwamba akipita mnyama anachukua, au mchanga utatoka kaburini mpaka maiti awe anaonekana waziwazi yule pale. Basi kwa hali hiyo walikuwa wakimimina maji mengi, ndoo mbili tatu kwenye kaburi, sio ile kata tulioizoea sisi ya itikadi kwamba tunamuamsha maiti kwa maji yale. Wapi? Maiti yuko katika ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu haghafiliki naye mja wake, yuhai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, na wala msiwadhanie waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa fofofo, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, yurzakuna, tena wanaruzukiwa. Kata ya maji iliyoanzia kichwani kwa kulitunga shikio, kisha baadaye kuyapeleka maji upande wa miguuni, ni upuuzi uliokuwa tena hata uongo wake hauna kifuniko. Itikadi yenyewe kama maji yale tamuamsha, kwa hakika ni uongo ulio dhahir. Yeye yuko hai bwana, yale mauti kayaonja kidogo tu, yuko katika ulimwengu mwingine, amehama duniani, sasa yuko kwenye barzakhi na wenziwe, arwahi ambazo zinafanana na yeye kwa amal ziko pamoja, na anangojea siku ya kufuliwa ili afufuke pamoja na wenziwe vile vile, wote kutoka ardhini. Kumimina maji kwa kiwango kile ambacho tumekizoea, kata kuanzia kichwani kuelekea miguuni, hayafiki popote, na wala hakuna dalili kwamba maiti aamshwe kwa kata moja au mbili au doo zima la maji. Hakuna pahala popote katika mafunzo ya Mtume kwamba maiti akishazikwa aamshwe kwa kumiminiwa maji. Ule ni uzushi mwingine vile vile, lakini umefanywa kama ni sheria mpaka imefikia wakati ambapo wanaokwenda kuzika kaburini wanahakikisha kwamba wanatoka na ndoo ya maji tokea mjini, kama maiti ni wa mjini. Na jambo la mwanzo kabisa wakifika tu makaburini ni kuulizwa maji yako wapi.
Ni kitu ambacho kimewekwa kama ni lazima sasa, na hakuna yoyote atakayethubutu kuzungumza chochote kile mbele ya Waislamu kuhusu maji haya. Anaweza akajishtukia ameingia kwenye matatizo makubwa. Kama sikutukanwa yakawa basi yamekwisha, basi anaweza akapigiliwa mbali pahala hivi, kama atajaribu mtu kusema lolote lile kuhusu habari ya maji haya. Waliokuwa wakimimina maji bwana, wakimimina maji kwa ajili ya ardhi, kuizuia kwa maji, maana vumbi linapokuwa jingi inakuwa kaburi liko katika mashaka makubwa. Angalau ukimimina maji kidogo kwa muda tatulia pengine, lakini sio kwa sababu ya itikadi kwa maiti ataamshwa na maji yale. Kwa mwanadamu, jambo ambalo litampatia manfaa katika ulimwengu wa akhira, illa ma saa, isipokuwa ile juhudi yake mwenyewe aloiendea mbio alipokuwa hai duniani, jambo alofanya mwenyewe. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba hizo bidii zake na juhudi zake zitatizamwa, zichunguzwe, kafanya kwa nia gani na kafanya vipi na kamfata nani katika aliyoyafanya. Thumma yujzahu, kisha ndiyo alipwe aljazaa alawfa, kilipo kilichokuwa cha haki na uadilifu kutokana na alilolifanya mwenyewe. Kwa hivyo kama kutoa sadaka, sadaka atapata thawabu mtoaji wake, na pale kaburini kwa hakika haikusuniwa kutoa sadaka kaburini. Aliyekwenda mazikoni kuna thawabu ambazo Mwenyezi Mungu amemkadiria kumpa. Aliyefika mpaka kusalia maiti anapata qiratu moja, na aliyefika mpaka kwenye kaburi akasubiri mpaka maiti akazikwa, yeye anapata thawabu zinazofanana na qirati mbili. Alipoulizwa Bwana Mtume qirati ni kitu gani, alisema kullu qiratin mithlu jabali Uhudin, kila qirati moja ni mfano wa mlima wa Uhudi. Asitie wasiwasi aliyekwenda mazikoni kama kenda kwa nia hiyo, imanan wahtisaban, kwa kuamin na kutaraji thawabu, sio kenda aonekane na yule aliyefiwa. Kama atakuwa nia yake akaonekane na mtu ambaye kafiwa anione nimekwenda mazikoni, basi atachokipata ni kwamba kaonekana, lakini astaraji kwa Mwenyezi Mungu kuwa kuna malipo. Ende kwa sababu ya kutaraji malipo, na kama ni malipo ndo aloyaendea, basi kuna malipo mpaka kirati mbili, na kila kirati mithli yake ni jabali la Uhudi. Asije akababaika na vijitende vinaokuja pale, vijidizi vya pukusa, vijisheti sheti kidogo kidogo, asije akaiweka akili yake kwa vitu vile duni kabisa. Mwenyezi Mungu anampa pale mambo makubwa sana, na kama atashughulishwa na vitu vile, huenda akaharibu thawabu ya kirati mbili. Maana qirati mbili zimewekewa sharti, huwezi kuzipata mpaka iwe nia ulioiendea mazikoni ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndipo utapopata qirati mbili hizo.
Msiziniwe. Mnaomba kazi huko kajiona ujirahisishe. Na hasa akiwa na kalio binti akiwa na kalio kubwa ana 100% ya kupata kazi. Ndio hiyo. Kenda wale mabosi wa shongo wala kione kuliko ile kuliko huyu mwenye certificate, kuliko huyu mwenye PhD. Maadamu yuko kichembamba kina kitu mfuto maba yule ni basi wewe certificate ya nini, acha sionyeshe watu walivyo atizame sasa kwa kazi. Kwa hiyo hili tuliacheni jamani, tuitizame akhera. Hii dunia ni mapito tu. Mwanamke jitambue na jithamini. Na pia napenda kumpongeza huyu binti aliyeweka msimamo, sitaki sijalijia hili hakana. Kwa hiyo tuacheni haya. Wewe ustadhi umeamua mtu kasilimu, umemchukua kwako, msomeshe, so umwekee masharti, ni kuoe, uwe mke wa pili, uwe mke huyo mke wa kwanza humwezi, unataka mke wa pili wa nini? Mke wa kwanza mpaka utafute vega vitatu unywe. Nanyi mna vega, mna mavumbi mnaoletewa hapa. Vega itakuja hapa Afrika, letewa mavumbi haya. Una meza afu moyo unatutumka. Utakufulia mbali kwa vega hizo. Kwa mchezo ni. So fanyeni kwa ajili ya Allah. Unaamua kulea lea. Wewe bosi si ulioajiriwa, kazi yako kuajiri watu, wape watu haki zao, sio umtake mwanamke tena mpaka ukalale naye eti ndio umpe kazi. Kwa hiyo wale wahusika wenye dhamana, Ahlul mamlaka haya wayafuatilie, yamo. Sitaki kukataa hii inawezekani kwa hapa petu, kwa hapa petu, kwani malaika wale? Kesi ngapi zipo? Hakadha. Hilo la kwanza, ujumbe wa kwanza. Kuna swala mtu kasilimu, wewe huyo mtu aliyokuja kwako, kaja nyumbani kwako, bwana nataka kusilimu, hapo hapo umsilimishe, usingojee kumleta msikitini. Sasa cha ajabu, mtu kaja kwa mtu toka asubuhi, haya misikiti inafungwa asubuhi, mashekhe wapo mpaka muda wa kuswali hawafanyi. Baada ya wewe umsilimishe, unataka kungojea kwanza paketi umpeleke kwa shekhe. Sasa cha ajabu, anawekwa nje kwanza, watu wanaswali wanamaliza, shekhe, kuna mtu anataka kusilimu, ndo anaingizwa. Hilo ni kosa bila shaka. Na wewe uliomweka huyu mpaka jioni eti umpeleke msikitini akasilimishwa, wewe unauridhia huo Ukristo au unauridhia huo upagani. Kiufupi kilicho tunatabashana, kaja mtu kwa kusilimu, hapo hapo mtamkisha shahada, mwambie ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nashuhudia kwamba Allah ni mmoja tu, Allah yupo ni mmoja, na mtume Muhammad yupo, na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na namkubali. Na Yesu au Jesus au Isa si Mungu wala si mwana wa Mungu, na mama yake si mama wa Mungu. Imekwisha hiyo. Sasa wewe ukampeleka kwa shekhe kwa kwenda kufuata maalumati mengine, vipi atie udhu, vipi akoge janaba, vipi hakadha, vipi ataijua dini yake. Hili ni aibu kubwa, watu wanakaa. Ataletwa pengine siku ya Ijumaa, watu wanaswali Ijumaa, yeye kaikuwa nje huko. Halafu watu washaswali Ijumaa, shekhe, kuna mtu anataka kusilimishwa. Unatakiwa wewe aliyokuja kwako msilimishe, mtamkishe shahada mbili, mtamkishe shahada mbili. Utasema mimi Kiarabu sikijui. Haya, mtamkishe kwa Kiswahili. Sema nashuhudia kwamba hakuna Allah anayestahili kuabudiwa kwa haki. Hata hiyo lugha yako ya Kiswahili ya taifa hujui, hata hicho Kiluguru chako kijui, au lugha yako si ya makabila ukijui. Anajua Kinyamwezi na Kinyamwezi, msilimishe kwa Kinyamwezi, mtamkishe shahada kwa Kinyamwezi, ndio hamna. Mtamkishe kwa lugha yako. Mzungu mtamkishe kwa Kiingereza. Hiyo ni tatizo liko wapi? Sasa hili ndio wengi anakuja, alafu kasalimu tena pale ndio patafanywa harakati. Sivyo hivyo. Hili bana pale pale kaja kwako bana, nimekuja, msilimishe. Usingoje eti mpaka dhuhuri alasiri umpeleke msikitini, pale pale. Na pale pale akishasilimu kamwambie kakoge. Namwambia atie nia, anakoga josho kubwa, maana hao hawajui kuoga janaba. Ni sunna ilikuwa Kiko anaambiwa koga. Akishakoga pale basi mtilishe udhu, njoo naye msikitini hapo. Anaswali kabisa. Wewe tangaza, jamani, tumempata mgeni mpya katika Uislamu, kaja kwangu, nimeshamsalimisha. Kwa kizopo msikiti, shekhe panga maalumati vipi ya dini yake. Sawa? Na pia hawa waliosilimu kama tuwe nao karibu, tusiwatupe kwa kuwanasihi, kwa kuwafundisha dini, tuwe nao bwana, tuwanasihi, tuwe nao, tusiwatelekeze, tusiwabughudhi, kwa sababu ndugu zetu. Huyu naye anaingia kule, wakunu ibadallah ikhwana, kuweni waja wa Mungu wote ni ndugu, almuslim akhul muslim. Tuwe nao, sio kwamba kishasilimu kwako tena huna habari naye, dhima unayo, mlete silimu. Kama binti tena mlee, kwa sababu jamii uliambiwa ukimfundisha mwanamke mmoja dini yake akaifahamu vizuri na jamii, umeifundisha dunia nzima kwa mwanamke mmoja tu. Sikwambii wewe ukawafundisha wanawake wawili au watatu walioifahamu dini yao barabara. Hakadha hili jina la ovyo libadilishe bwana. Na hata sheria za nchi zinaruhusu kenda ukabadilisha jina, sema ndio utambua sijui ukaape na nini na vitu, lakini bora hivyo kuliko ukaitwa panya. Sawa? Simba. Na masimba si ndio wanawatafuna wazee wao. Au kamwite mtoto paka bwana. Sanura, Sanura paka eti. Eti wenyewe wale mahala tunaitana Sanu. Ndio iwe ni Sanu. Ndo mahalati yao. Wewe uitwe kwa halati Sanu, uitwe Sane, Sanur, wewe paka.
Suluhisho, badilisha jina. Imefahamika eh? Kwa hiyo amuita hivyo jana. Sasa yule akaambia msikilize, hadha Turki, Turuki huyu. Anasema ile jina maana yake jambazi, na huyo Ektazi anamjua huyu anatoka Uturuki, huko Uturuki. Kwa ni hivyo ndio mwenye lugha huyo. Mimi nimelitizama, umelitizama wapi? Huyo Kituruki lakini. Jamba. Sasa ukaambia atakuwa jambazi kweli tena, huyo jambazi ataanza mwako. Ataanza kukuibia humo shilingi 100 100, utampa 10,000, atakwambia mama imepotea, kumbe anaenda kubeti. Sasa shughuli zenu kuitaita majina ovyo tu haya. Ulijui maana yake. Jina kabla hujamwita mwanao kwanza kaliulize. Uliza watu wa lugha. Kama unataka kumwita jina la Kihindi nenda kwa Wahindi wanaojua. Wakwambie hili maana yake nini? Kituruki onana na Waturuki wakwambie maana yake nini kwa Kituruki. Sio unakurupuka tu. Mrusi ndio unawapenda Warusi na jina yake Mrusi. Unajua maana yake? Sio kwa majina mengine anaitana Atanas, Atanas jina zuri. Atanas maana yake nini? Na anaitika sio? Atanas, yes. Yes madam, I will come. Zuri hilo Atanas. Si chafu. Jina chafu. Na wanaitana Atanas. Yes boss. Ovyo. Jina ulijue, unataka kumwita jina la Kiingereza ujue lugha ya Kiingereza. Unataka kujua Kisukuma pia ujue jina la Kisukuma. So unaita tu. Unaita ita ovyo tu. Na Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, waiteni watoto wenu majina mazuri. Waiteni majina ya mitume. Waiteni majina yaliyodhifiwa na Allah. Majina yaliyodhifiwa na Allah: Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Razzaq, Abdul Wahhab. Majina hayo yote umeyamaliza. Umeyamaliza majina ya mitume tena. Umeyamaliza yote, unaenda kuita majina ya ajabu ajabu tu, unaenda kuita mtoto panya. Mpaka mtoto anaona haya. Panya, dudu, dude, pakacha. Wazee bwana, watendeeni haki watoto wenu bwana. Na Mtume sallallahu anasema haki ya baba kwa mwanawe, kwanza amfundishe kusoma na kuandika, amfundishe kuogelea, amfundishe shabaha, na amwite jina zuri. Sio unamwita jina mpaka mtu unaenda kumwita mtu baya. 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 Mwingine ndo dudu. Kuna binti mmoja tulisoma naye skuli. Binti unajua alikuwa anahitaji darasa moja. Lakini sasa hivi kaja kalibadilisha. Alikuwa anaitwa vipi ujue? Dudu Baya Saidi. Kama atatizama yeye atajua yuko hai. Dudu Saidi. Yeye Dudu babake Baya. Alafu huyu babu yake ndo Saidi. Atizama wewe. Sasa siku moja nikakutana naye hospitali Mnazi Mmoja. Binti yangu wakati anaumwa kipindi kile. Nikamwambia Asela akanifinyia finyia macho nisimuite lile. Sasa nimwite vipi? Nikiita Dudu, nikimwita binti Baya pia ndio yale. Kwani nimechelewa? Kumbe kule buku lake sishachukuliwa huko. So anaita majina Dudu Baya Saidi. Kaka kimya kimya. Dudu Baya, unajua manesi wetu hao naye. Dudu Baya Saidi, achana naye wewe bwana wewe, hayupo, ita jina jingine. Sasa yule anapenya penya mlakenge, ndio mie. Kumbe wewe ndio Dudu Baya. Ndio mie basi nesi basi, ndio mie. Ndio wewe Dudu Baya. Nenda. Sasa kaambia kwa nini hujabadilisha? Hicho kitisho nilichoambiwa kwamba hutopata radhi, sura alikataa jina la nini? Kaambia hamna radhi hiyo. Mtoto ana haki ya kubadilisha jina bwana. Jina baya umemwita mtoto Dude, ana haki ya kubadilisha. Mtume swalla salam aliwabadilisha maswahaba, alikuwa anaitwa mtu Himaru, punda. Mtume akabadilisha. Abu Bakar Siddiqi alikuwa anaitwa mwanzo Abdul Kaaba, yani mja wa Al-Kaaba. Mtume akamwambia anta lasta bi Abdul Kaaba, anta Abdullah, huyu Abdullah. Kambadilisha. Vile vile alimbadilisha jina mjukuu wake Hasan.
Ali alimwita Harbu, Mtume akasema hadha laysa biharbi, hadha Hasan, huyu si Harbu, Harbu yake vita, huyu Hasan. Hakadha, na kweli akawa Hasan mpaka kafa ni Hasan. Na yule mwingine akamwita Hussein radhiallahu ta'ala anhuma. Mwite majina mazuri bana, mtoto anaenda kumuita jina baya, ndo kama hilo dudu baya la babu huku ndio Saidi. Acheni kuita majina mabaya na
Haya, sasa jamani, kuna dua lakini pia kuna na ushirikina. Tayari kilichopokewa katika dini yetu ni dua na swala za kuomba mvua, na kama tulivyoona hapa Mtume sallam aliomba pia mvua ipungue, pia ni katika dua. Lakini haya ambayo nayoeleza kwamba watu wamekuja na mchi hivi wakazungusha vitabu vyao, mvua ikakata likatoka jua, haya ni mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa utafiti. Sawa eh? Je, kwamba ni wacha Mungu sana kwa maana walipoomba tu dua yao Allah ameikubali, au ni watu ambao wanaotumia mashaitani, sawa eh? Ili kubadilisha yale mazingira, kwa sababu mashaitani ni hodari katika kufanya kiini macho wakati mwingine na mambo kama hayo tayari. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji kwanza kujua kicho alichokifanya ni kitu gani kiundani kabisa. Sasa kishajulikana hicho alichokifanya mpaka mvua ikazuilika likaja jua, ndipo tutapoweza kusema hichi kinafaa, hichi hakifai. Tayari. Wallah.
Na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha mwisho ambacho tulikuwa naongelea, ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikiongelea, alisema man ataa amiri, yoyote ambaye atamtii kiongozi wangu atakayekuongozeni, faqad ataani, hakika amenitii mimi. Na katika hadithi hiyo ukiendelea nyingine, ukiwa unamtii Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio alomwamrisha akamleta. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman asa amiri, na yeyote atakayemkuwa anamwasi kiongozi na kumtukana na kumkejeli na kumfanyia kile, faqad asani. Mtume ananasibisha kwamba ule uasi uliofanya umemwasi yeye Mtume. Wa kaifa tuhibbu rasula wa ta'si amira, vipi unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huku unamwasi kiongozi? Hii hadithi inakuja katika hii aya aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kipengele wa ulil amri minkum, na katika watawala waliochaguliwa na viongozi wanaofanya uadilifu kwenu wenu. Haifai kuonekana wakati kiongozi anafanya uadilifu, anajitahidi, amechaguliwa, hayo ni majukumu, atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa kadri anavyojitahidi akaleta maendeleo nchini, akaweka utulivu na mshikamano, Waislamu wasifarakiane. Kuna watu wanakuja wanaihujumu miundombinu, wengine kwa kulewa. Tushaona miti tayari, nguzo za taa zile zimewekewa, hizi kodi zenu. Serikali wanapokuleta zile mipango, manake tuihifadhi, lakini wanatoka watu wameelewa usiku, washamwasi Mungu na wameiasi nchi, ana drive wakati amelewa. Kuna nguzo kule ukipitia sasa hivi kutokea hospitalini zimeng'olewa ng'olewa, sharbati wanapiga hii sharbati. Mimi naomba kama wanavyofanya serikali za nchi yoyote atakayekutwa amelewa ana drive anyang'anywe leseni yake for good of his life, kwenye maisha yake yote anyang'anywe ile leseni. La mwanzo adhabu, la pili aende ndani akafungwe, kwa sababu ukilewa huko na drive manake unaenda kuua. Mimi nakumbuka niko mdogo, kuna mmoja alitoka bwawani Kwenye 91 off 92 alidrive Rover lile Land Rover, akalingi sijui akalingi pale Forodhani mnapoona pale, akapiga nalo kachu pale, shalewa. Kwa sababu tumemwasi Mwenyezi Mungu. Tunapomwasi Mwenyezi Mungu tukachukua na hivi vyombo tunaiasi na serikali na tunaasi kiongozi ambaye tumemchagua anatupeleka katika maadili mazuri. Kwa hivyo tujihifadhi na tuhifadhi miundombinu ya serikali na tuhifadhi nafsi zetu kuharibu. Alhamdulillah, mimi leo nimekuja, nilidhani imefungwa bado hii barabara ya Mpendae na Jong'ombe. Natoka Kikwajuni mpaka huku raha kabisa, hakuna shimo, hakuna lolote. Alafu nisimshukuru Mwenyezi Mungu na neema ambayo tumeletewa hapa, tuanze kutukana viongozi? Haifai, bali tuwaombe dua. Leo wewe unaruhusiwa kutoka nje pale bila nguo ukawa unatembea, ikiwa sio mwendawazimu, serikali watakuachia? Kabla serikali hawajaja wananchi hatukuachia, kwa sababu sio maadili. Utoke nje uchi, uwaoneshe nini watu, halafu unasema uko huru. Vision kwamba kuna uchochezi unaletwa katika nchi yetu, na wanatumiwa vijana siku zote. Maskini vijana hawajielewi. Kwa nini watoke watu na magari kuweka mispika mikubwa, halafu wacheze watoto wa kike wakatike viuno, wavae nguo nyepesi, kila mmoja anaona public, wanaleta fujo njiani na mitaani, na bado polisi imesema kwamba wanajiandaa kwenda sijui bichi gani huku waanze kufanya fujo mitaani, lakini serikali washapata habari, watawaonyesha watoke njiani. Why? Kwa nini? Kwa nini imefikia hadi hii? Zipo sababu nyingi sana. Zipo sababu ambazo serikali wanatakiwa wachukue juhudi kwa wananchi wake, hususan vijana. Na nilikuwa naongelea sana wale mataifa na taasisi zinazokuja kubomoa maadili ya Waislamu sana, hawataki wazee. Wanajua age zao na brand yao tayari ishakuwa sio rahisi kuiharibu. Wanakwenda katika vijana, na katika vijana ukitaka kuwakamata wewe wapeleke katika masala ya muziki, masala ya pombe, masala ya uchafu chafu, ndio utawakamata. Kwa sababu gani? Lianna nafsa ammaratun bisu, kwa sababu nafsi siku zote inapenda machafu. Inna nafsa la ammaratun bisu, anatupa uhakika Mwenyezi Mungu katika Qur'an, hakika nafsi zetu katuumba, lakini zinapenda machafu zaidi kuliko mema. Sisi hapa hapa misikitini tunaweza kuwa kwa hamsa salawati, lakini mwizi unaibia watu, unafanya biashara unafanya ghushi. Sasa wewe Muislamu gani? Unaswali lakini swala haikukatazi, unasema uongo, unapiga watu, una dhamira mbaya na nia mbaya. Hizi takataka ziondoshe kwa dua, safisha nafsi yako. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mambo mawili hapa. Ukiwa unaswali kwa unyenyekevu, unakuja msikitini unamwabudu Mwenyezi Mungu biniyatil ikhlas, kwa ikhlasi kwamba mimi namwabudu Mwenyezi Mungu ameniamrisha, sio kwamba ninaswali ili nipate pepo. Birahmatihi wa fadli, kwa rahma yake na fadhila yake Mwenyezi Mungu ndiye anatupa pepo, lakini yeye katuamrisha tufanye hichi, tunakifanya. Atiu Allah. Kabla kuendelea pia naomba nishukuru utawala wa polisi. Jana niliona clip mbili, na kama si OCD au nani alikuwa akieleza, na tulikuwa tukieleza haya masuala sana, yameanza kuchomoza sasa kidhahiri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mamlaka wako macho, Magenge ya vijana yaliyotoka na muziki na maspika na kufanya uchafu njiani. Na hii ndio naambiwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Ikiwa tena huna haya kwa Mwenyezi Mungu, huna haya kwa binadamu wenzako, wewe umebaki kwamba wewe ni mfuasi wa shetani, fanya utakavyo. Lakini hii mamlaka kuchukua hatua ya kuwakamata wa vijana na ili genge linaondosha utulivu ndani ya nchi na mabarabarani na kufanya fujo na kuonesha maadili mabovu ya ukatikaji viuno na kuvua nguo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru jeshi la polisi kwa kufanya hivyo. Kwani kwao kufanya hivyo ni wajibu wao, ambayo kabla ya serikali ni Mwenyezi Mungu amewataka wafanye hivyo, ikiwa katika Qur'an al-Karim, ikiwa katika Bible na mengineyo. Wametekeleza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man raa minkum munkaran, yoyote yule atakayeona uchafu unatendwa, iwe hadharani au ikiwa kwa siri, halafu wakapewa habari kwamba katika nyumba hii kunafanyika uchafu, baada ya mamlaka kupata habari wakaitekeleza hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyughayyirhu biyadihi, basi wazuie hilo swala, warekebishwe hawa vijana. Lakini katika kauli ile ya polisi aliyosema iliniumiza sana. Sio polisi akaisema kutokana na nukuu ya wao vijana walivyokamatwa, wakisema kwamba sisi tuko huru, tuko katika nchi yetu na tutafanya tunavyotaka sisi. Yani wataeneza machafu, wako huru, wanasema wako katika nchi yao na watafanya machafu. Mimi siangalii kauli aliyonukuu yule polisi kutokana na wale vijana walivyosema vile, kwa mujibu wa polisi katika ile maelezo yake rasmi yaliyotoka, bali tuangalie vision ya baadaye. Daima tunatakiwa tuangalie upeo mkubwa. Kwa nini wakafanya utovu wa adabu huu hawa vijana, na kwa nini wakawa na kauli za kuweza kusema tuko huru? Nani yuko huru hapa? Wewe uko huru, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa huru wewe, Mwenyezi Mungu angekuachia ufanye utakayo, alafu asikutie motoni. Lakini kakuandalia pepo na kakuandalia moto, na akakwambia hii ni mipaka yangu. Man amila salihan falinafsihi, yeyote ambaye atakayetenda mema ametekeleza wajibu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, mipaka yake. Na ndio maana akasema atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu. Kumtii Mwenyezi Mungu ni vipi? Kumtii Mwenyezi Mungu ni kufuata maamrisho aliyotuamrisha katika Qur'ani kwanza na makatazo yake. Hii amesema atiu Allah, kipande hichi sentence peke yake cha Mwenyezi Mungu. Halafu Mwenyezi Mungu akakiunganisha kipande kingine cha sentensi, wa atiu rasula, sio peke yangu na mjumbe wangu ambaye nimemleta kwenu nyinyi, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtume wa mwisho. Wa atiu rasula, na mumtii amri. Wana lugha wanasema al-amru idha jaa min al-a'la ila al-asfal yaqtadi.
Assalamu ala ahli diyari, hii ni katika sigha zilizokuja katika kutoa salamu kwa kwenye makaburi. Wakati mwingine assalamu alaikum ahla dari, wakati mwingine assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, wakati mwingine assalamu ala ahli diyari, yote sawa sawa. Wakati mwingine unabadilisha, unaleta hii, wakati mwingine hii, kwa kuwa zote zimetokana na Mtume. Kwa kuwa Mtume kafanya hii na hii, na wewe vile vile ni sunna kufanya hii na hii.
Assalamu ala ahli diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa miji. Minal mu'minina, katika waumini wanaume, walmuslimina, na Waislamu vile vile. Na ikitajwa na wanaume basi huwa na wanawake wanaingia vile vile. Dhikru ljuz'i wa iradatul kulli, hutaja sehemu ya kaumu ya watu, lakini makusudio ni wote kabisa. Wa yarhamullahu, kisha Mtume akisema katika salamu hiyo, na awarehemu Mwenyezi Mungu almustaqdamina minna, waliotangulia katika sisi Waislamu, walmustaakhirina, na wale ambao wamechelewa bado watakuja baadaye. Wa inna, na wenzetu msife moyo huko mkajiona peke yenu hamjakosa kitu, na sisi vile vile njia ndio hiyo hiyo, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, lalahiquna, tutakutana. Kwa riwaya nyingine, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, la mmoja, na hapa imekuja insha Allahu bikum lalahiquna, na hapa kwamba tutakutana, hakuna njia ya kupita, nakuja huko huko. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa ghairuhu, ameitoa Imam Muslim na wengineo. Arabiu, hadithi ya nne ili kuonyesha manfaa anayoweza kuyapata maiti. Tazama mlolongo wa hadithi hizi, hakuna hata moja mtume kaonekana pale kwamba japo kwa ishara kidogo, japo kafika pale kaanza kwanza kusoma aya mbili tatu kidogo kwa manufaa ya maiti. La, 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 la. Kubwa lenye kumnufaisha maiti kwa hakika ni kumtolea salamu na dua kwake yeye. Yarhamullahu almustaqdamina minna walmustaakhirin, na wale walioko hai vile vile ambao wamechelewa pale, pana dua za kuombewa maiti na wenyewe waliokwenda pale vile vile. Arabia, hadithi ya nne, an Buraida qala, kutokana na Buraida amesema, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yuallimuhum, anawafundisha masahaba, idha kharaju ila almaqabiri, wanapotoka kuelekea makaburini. Fakana qailuhum yakulu, basi alikuwa msemaji miongoni mwa masahaba husema haya yafuatayo kutokana na mafunzo ya Mtume, kawafundisha Mtume waseme nini? Assalamu alaikum ahla diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyi watu wa miji, minal mu'minina wal muslimina, katika waumini na Waislamu. Wa inna insha Allahu, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu. Katika baadhi ya riwaya imekuja bikum, na katika baadhi ya riwaya imekuja bila ya bikum. Hapa bikum imetiwa kwenye bracket kwamba ziada hiyo imekuja katika riwaya nyingine, na nyingine wa inna insha Allahu lalahiquna peke yake. Kisha ikaongezeka katika riwaya nyingine, antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji, mmetangulia tu. Mwenyezi Mungu ameandika kwenye kalamu yake kwamba nyinyi mwende mbele, sisi tuje nyuma, kama walivyotanguliana watu kwenye kuzaliwa, wengine wanakuja mwanzo, wengine mwisho, namna kama hivi, na kuondoka vile vile duniani, huyu mwanzo huyu mwisho. Hata kama kachelewa kuzaliwa inshallah, lakini kalamu ya Mwenyezi Mungu imfanya yeye atangulie mwanzo, na yule aliyozaliwa mwanzo yupo tu bado, yupo tu bado. Antum lana faratun, nyinyi kwetu sisi ni watanguliaji. Wa nahnu lakum tabaun, na sisi kwenu nyinyi ni wafuataji, tunafuata nyuma. Nyinyi mmetangulia nasi tunakuja. Hii ni sigha nyingine vile vile, yataka ubadilishe badilishe, mara umesema hivi mara hivi. Mtume yote kafundisha masahaba. Kisha anamalizia as'alullaha lana, namuomba Mwenyezi Mungu kwetu sisi tulio hai huku, walakum, na kwenu nyinyi mliotangulia, alaafia, atupe uzima. Katika manfaa anayoweza kupata maiti ni kuombewa uzima huko, maana uzima duniani na akhera ndio kitu kikubwa mno. Akhera hawezi kupata mtu uzima kama hana amali njema, anapata ubaya tu, maradhi tu, anaugua tu, chakula si chakula, maji ya kunywa si maji ya kunywa, alimradi hilaki tu. Maana ya kumwombea uzima ni kwamba apate raha za peponi, ndio uzima. Kweli kuna uzima mtena, kuna uzima, kuna hilaki tu. Kwa hivyo suala la afya Mtume kaliweka mbele kabisa duniani na hata baada ya kufa vile vile unamwombea mtu afya. Na riwaya nyingine nitangulia mwanzo, al-afwa, msamaha, wal afya, na afya vile vile.